Yes, waigani mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya 5 Yetu Media, nami naitwa Uncle 5 nikidunda dunda moja kwa moja nikitokea huku visiwani Zanzibar. Naam, kwenye channel yetu hii tuna story mbalimbali kem kem, kama unavyoona hiyo video ni namna ya kusubscribe kisha bonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kupata habari kem kem ambazo tutakuwa tunazi-upload kila muda. Naam, taarifa kubwa ni kuhusiana na klabu ya soka ya wananchi Dar es Salaam Young Africans ambao wao maskani yao makuu ni pale Kariakoo jijini Dar es Salaam, maeneo ya Jangwani, ambapo waasimu wao wa jadi wa muda mrefu Simba Sport Club na wao wanapatikana mitaa hiyo hiyo. Kwa namna moja unaweza ukasema kwamba Yanga bila Simba haikui na Simba bila Yanga haikui. Hii imedhihirishwa mara baada ya wananchi Dar es Salaam Young Africans kuweza kuwafuata Simba Sport Club katika uwanja ambao wanautumia kwa sasa, uwanja wa ule uwanja wa KMC Complex uliopo maeneo ya Mwenge jijini Dar es Salaam. Kuna sababu kadha wa kadha ambazo zimeweza kuwafanya Dar es Salaam Young Africans kuweza kuama katika dimba la Azam Complex maeneo ya Chamazi nje kidogo mwa jiji la Dar es Salaam mpaka kusogea katikati mwa jiji la Dar es Salaam, wilaya ambayo imepewa hadhi ya kuwa mji, wilaya ya Ilala, ambapo Dar es Salaam Young Africans leo pamoja na watu kadha wa kadha kutoka katika uongozi wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na mashabiki wamekutana katika dimba la hilo la KMC Complex kwa ajili ya kuweka mambo sawa sawia. Ungana nami moja kwa moja. Moja ya mambo ambayo yameweza kuzungumzwa siku ya leo ni kuhusiana kwa nini Yanga waliweza kutuma taarifa ile ya kuhama katika dimba la Azam Complex, wakati tulipowatafuta wahusika uwanja wa Azam Complex wakisema kwamba wao watakaa chini kuweza kuzungumza na Dar es Salaam Young Africans. Hivyo kwanza hiki kitendo cha Dar es Salaam Young Africans kuweza kutoka katika dimba la Azam Complex linaenda kutia athara katika uwanja wa Azam Complex kwa mechi 10, takriban shilingi milioni 56 wataweza kuzikosa. Dar Young Africans walikuwa wakilipia shilingi milioni 5 na laki 9 kwa kutumia uwanja wa Azam Complex. Sasa tuamie nini ambacho kimepelekea? Kwa mujibu wa Ali Shabani Kamwe, ofisa habari wa klabu ya soka ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, amesema kwamba moja ya sababu nyingine ambazo zimewafanya waweze kuchukua maamuzi magumu ni pamoja na meneja wa uwanja kupunguza taa wakati wakiwa wanacheza. Hiyo inaweza isiyo hoja ya msingi, lakini nyingine ni kwamba baadhi ya video zimeweza kuvuja siku za hivi karibuni zikionyesha chupa zenye chapa ya GSM tena katika uwanja wa Azam Complex pamoja na sindano ambazo zinaonekana zikiwa chafu zikirushwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikihusisha wananchi Young Africans wakitumia madawa ya kuongeza nguvu. Hayo pia Young Africans wamekeleka nayo, ndiyo maana sababu kubwa ya kuwafanya waweze kuhama katika dimba hilo, na huku wakiamini katika uwanja wa KMC Complex watafunga na kushinda michezo yao. Hii ni 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike.